Simba yaweka ofa mpya mezani ili kusaini saini ya Feitoto Feisal Salum Abdallah kutokea Azam FC. Katika ukurasa wa Instagram wa Hans Raphael 14, yeye ameweza kuandika breaking news, Simba yaweka ofa mpya mezani ili kuinasa saini ya Feitoto. Na ameendelea kukuandika jioni hii tajiri Mo Dewji amekutana na kambi ya Feitoto ili kumshawishi nyota huyu kujiunga na Simba mwishoni mwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Mo amefanya kikao na kambi ya Feitoto jioni hii jijini Dar es Salaam. Mo ameweka ofa mpya ambayo imeipiku ile ya Yanga. Ofa mpya ya Simba hii hapa. Namba 1, mkataba wa miaka 3, lakini pia namba 2, sign on fee, pesa ya Fei akisaini shilingi milioni 800. Namba 3, mshahara kila mwezi ni shilingi milioni 50 ya Kitanzania, nyumba pamoja na gari. Lakini pia Hans Raphael ameendelea kuandika wakati Luis Miquissone anarejea Simba akitokea Al Ahly, Simba walimpa mkataba wa miaka 2 ambapo kila mwezi walimlipa mshahara wa shilingi milioni 55 za Kitanzania na bonus kila akifunga na kuasisti. Leo Simba wako tayari kumlipa Feisal Salum Feitoto mshahara wa shilingi milioni 50 kwa mwezi na kumfanya kuwa mzawa anayelipwa hela nyingi zaidi Tanzania. Simba hawanaga shida ya kulipa mshahara mrefu wakimtaka mtu. Amemaliza hivyo Hans Raphael katika ukurasa wake wa Instagram. Unaweza kumpata kama Hans Raphael 14. Yeye ameweza kuandika hivyo kuhusiana na usajili msimu ujao, usajili moto moto kwa upande wa Feisal Salum Abdallah Feitoto, huku akiwa anahitajika na timu yake ya awali ya Yanga, watoto wa Jangwani, lakini pia kwa upande wa Simba mnyama anamhitaji Feitoto kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Simba mwaka 2025 2026. Lakini pia klabu waliokuwa nayo kwa sasa Azam FC na wao bado wanamhitaji huyu mchezaji. Kwa hiyo bado haijafahamika kama Feisal Salum Abdallah Feitoto ataenda kwenye timu gani, kama ni Yanga msimu ujao ama ni Azam atabaki, lakini pia ama ataenda Simba. Hapa ni sintofahamu ya mchezaji huyu Feisal Salum Abdallah Feitoto. Hizi ni tetesi za usajili kuelekea msimu ujao mwaka 2025 2026. Kaa karibu na channel yetu hii ya Sport Mtaa TV kwa ajili ya kuletea wewe habari moto moto za michezo, lakini pia tetesi za usajili utazipata kupitia channel yetu hii pendwa kabisa ya Sport Mtaa TV. Na kama ni mara yako ya kwanza kufungulia channel yetu hii pendwa kabisa ya michezo ya Sport Mtaa TV, na kusi tu kusubscribe au kuwasha alama ya kengele nikizungumzia notification, ili wa kwanza kabisa kupata habari hizi za michezo muda wote pindi tu zinakuwa zimetumwa. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kushare kwa watu mbalimbali ili watu waweze kufahamu nini hasa kimejiri kwa siku hii ya leo kwenye habari za michezo. Nikutakie siku njema, usisahau tu kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ya channel yetu hii pendwa kabisa ya michezo ya Sport Mtaa TV.